Semi ambao unaweza ukajiuliza maswali ya hapa na pale kwamba kama siku njema huonekana asubuhi ama nyota njema huonekana asubuhi, je, usiku mwema huonekana katika mazingira ama wakati gani? Siku ya leo ni siku ambayo tumepata fursa ya kuweza kuendelea kusogezea ripoti ya siku. Ni siku ya Jumanne, tarehe ni ya 16 mwezi ni watano mwaka ni 2023. Tupo hapa kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa, na katika ripoti ya siku leo tumemtembelea fundi ambaye anafanya miguu yetu tunapata pancha, anaweza kuiweka vizuri, lakini mbali na kuweza kuweka vizuri miguu yetu tunapata pancha bwana, ni kuweza kutengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba mkono unaenda kimiani, familia inafurahi hapa na pale, lakini mambo mengine yanakuwa ni mazuri. Mwana familia, karibu sana kuweza kupata ripoti ya siku kutokea hapa Lushoto, Tanzania. Bwana fundi, habari ya kwako?
Bwana ni nzuri.
Bwana, pole na majukumu ya hapa na pale.
Bwana nashukuru Mungu.
Naam, labda kwa jina wewe ni nani?
Bwana mimi naitwa AKA Mzungu, lakini jina ambalo nimepewa na watu. Jina langu kamili naitwa Nasoro Zuberi Musa Mbwana.
Nasoro Zuberi Musa Mbwana. Wewe ni Msambaa?
Mimi ni Msambaa hapa pa Lushoto.
Hustler fighter.
Yeah man.
Sawa. Bwana fundi, kwanza mbali na hivyo bwana ni Nasoro, ndio? Bwana, tunaona hapa habari nzima kuweza kushona viatu vya hapa na pale, kuweza kupolish. Nimeona kuna mpaka kiwi nyeupe hii hapa. Hii ni kiwi fulani ambayo ni amazing. Najiuliza kwamba hii kiwi inapakwa kwenye kitu gani hii labda?
Hii hapa ni kala white, rangi nyeupe. Rangi nyeupe hiyo hapo. Sio moja tu, kuna neutral, kuna black.
Yeah, nimeona na dai hii hapa ya kuweza kuna nili au dai.
Naam.
Yeah, of course yeah. Kwa hiyo dai hii hapa, hii ni kiwi ya kawaida.
Hiyo pia ni dai.
Ni dai pia. Sawa. Okay, bwana, labda harakati za kushona viatu kwa hapa Lushoto zimekaaje? Yaani mwitikio wa watu kuweza kuleta viatu vyao vinapochanika umekaaje? Kwa sababu kuna ushuani, unajua hapo mtu kiatu kichanika hivi anakuwa anakitupa moja kwa moja. Je, hapa vikichanika tu analeta au unakuwaje?
Basi bwana, katika hali ya maisha kama hivyo, kama kuna mtu siku moja hajapata, lazima atakaa siku mbili tatu. Akipata hela atakuja kuleta kwa fundi.
Okay.
Umeona eh?
Sawa, sasa turejee hapa. Tupo na ripoti ya siku. Kama tupo na ripoti ya siku, tunatamani kujua kwamba tangu umeamka asubuhi mpaka kufikia saa hii saa 12 kuelekea saa 1 za usiku hii, nini ambacho umefanya? Yapi ambayo umepitia hadi kufikia wakati huu?
Aha, changamoto za maisha zipo kwamba kuna kupata kuna kukosa.
Ndio.
Sasa kama kitu ambacho umepata kweli uweze kupata shilingi 5,000, shilingi 6,000, ni kipato ambacho vile vile ambacho cha maisha ambayo uliopangiwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kuforce kwamba ipate 30 40. Vitu vili tofauti. Umesikia baba? Hayo ni hali halisi ambayo ya maisha ya siku hizi.
Sawa, labda habari nzima ya usafi wakati wa kufanya shughuli hii ya ushonaji wa viatu imekaaje kwa kwani unapotoka hapa kwamba unakwenda kutumia labda spirits za hapa na pale kusafisha mikono na mazingira mengine ili uweze kubaki salama zaidi, sababu kumbuka hivi viatu vinatembea sehemu mbalimbali, au imekaaje?
Naam. Hii hapa kazi inataka usafi sawa. Tena kweli kweli, kwa sababu gani unapitia wakati mgumu kwamba mtu huwezi kujua kabisa kaingia kwenye nini, kakanyaga nini.
Ndio.
Basi bwana, ukitoka hapo unatakiwa uchukue sabuni, Uoge, uoshe mikono, ukishamaliza kuosha mikono, basi bwana, chukua maji safi tena uyarudie kuosha, ukishamaliza hapo basi uko salama.
Ndio. Sawa, labda tungependa kujua uko na familia ama bado upo bachelor mzee?
Aha, bado mimi nina familia zangu.
Una familia? Watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Watoto watatu wanategemea shughuli hii iende, mambo yaweze kuwa super.
Ndio maisha yangu ambayo hapo mpaka nishawakuza mpaka leo.
Sawa sawa, wanasema kwamba huwezi kujifunza baiskeli ukaweza bila kuweza kuanguka nayo. Je, hii kazi ya kushona viatu wanasema kwamba huwezi kuweza kushona viatu bila sindano kupita mkononi. Isha kupita sindano mkononi?
Mara kibao.
Inakuwaje sasa?
Eh?
Inapopita
Changamoto za kazi yako. Kwa sababu gani sasa hivi kwamba sasa hivi huwezi kuendesha labda kama kitu cha moto kama iko hapo. Lazima utakutana na changamoto za ile kazi. Sasa hivi kwamba hawezi kusema kwamba sasa hivi sijawahi kujidunga na sindano. Shadunga sana mara kibao.
Na hii sindano kumbuka chini yake inakuwa kama na hang hivi. Ina huku. Je, sasa inapopita unaitoaje?
Hii sindano bwana unachukua kiwembe. Kama hivi. Yaani hapa. Unachukua kiwembe.
Nimeona kuna tobo hili hapa.
Kuna
Kuna hili hapa. Kuna hili hapa.
Naam.
Kwa hiyo yote unachukua kiwembe na
unakata.
Unachana afu unatoa.
Alafu unasogeza inatoka.
Sio kama unaizungusha tu.
Hapo baba utajitia ulemavu wa mkono. Kiasi gani ishaingia kama kiasi kama hiki hapa. Utavuta mpaka mshipa, mkono utajipinda.
Bwana sawa, pole sana kwa harakati hizi, lakini tumetamani kujua kwamba mbali na hivi labda kwa sababu kuna changamoto mbalimbali za hapa na pale, kuna mkopo bwana wa 10% ya serikali kwa vijana, kina mama na wenye ulemavu. Ule mkopo ukipata fursa, kwa sababu bado upo kwenye linki ya kijana, ukipata fursa ya kuweza kupewa mkopo ungefanya nini?
Sasa hivi kama nikiupata au mtangei yenyewe.
Ukipata kutoka serikalini ukaenda pale mashauri ukaongea nao vizuri ukapewa mkopo huo utafanyaje?
Basi wenzangu, kama nikiupata basi nitajiendeleza kwenye vitu vingi. Labda kama nitaendeleza kuchukua matirio mengi na kujaza rangi, wateja wangu nisiwauzi zaidi. Kwa sababu sasa hivi kuna vitu vingi sana. Sasa bwana, kuna panchi hizo, kuna labda kuna magongo kama ushatengeneza kiatu kikae vizuri kwenye mguu wa mtu.
Wewe mkopo unajua lakini
Sijajua kweli.
Kusikia.
Sijasikia kabisa.
Sawa sawa, umezungumzia hivyo. Labda ushonaji wa kiatu kukizungusha uzi kizima kwa gharama yake ni shilingi ngapi?
Gharama ya kiatu pale unachukua shilingi 2000 kwa wenzangu ambao wale wa chini, lakini kwa wenzangu wako juu kidogo, at least kama shilingi 3000.
Kiatu chochote cha mtoto au mpaka cha mtu mzima?
Hapana, kuna kiatu cha mtoto kama hiki hapa. Huwezi kushona kwa shilingi 2000. Hapo vitu viwili tofauti, kuna mtoto na mtu mkubwa.
Okay.
Naam.
Sawa, kuna watu ambao wamekaa hawana harakati wanazofanya, yaani nia na madhumuni yao ni kusema wao hawana kazi, hawajaajiriwa. Kwa wanachokifanya ni kuweza kuingia mtaani kuweza kuombaomba. Hujai kukutana na watu ambao wamekaa wanaomba mtaani hivi?
Basi wale jamaa basi wasibweteke, labda kwamba atafute kazi, kazi ni kazi.
Tabia bwete hairuhusiwi.
Kubweteka ni sio kitu kizuri. Kwa sababu sasa hivi wewe binadamu unategemea nini? Yaani maisha yote ya kuombaomba sio kitu kizuri. Na unatakiwa ufanye kazi. Na hata kauli mbiu ya rais, tufanye kazi. Kazi iendelee.
Okay. Sasa watu kama hao umezungumza kwamba wafanye kazi. Na wewe kwenye familia watoto labda wamefikia level gani ya kusoma?
Sasa hivi nadhani kuna mmoja yuko darasa la 7.
Ndio.
Kuna mmoja nadhani atakuwa chekechea na mmoja bado ni mdogo.
Okay. Sawa, labda tukija kuangalia sasa katika habari nzima ya kuweza kupambania kombe hivi, watoto unawaambia nini?
Kauli mbiu wangu kama mkubwa kama ule pale, yani asome kabisa.
Sasa bwana, nikushukuru sana, lakini pia uwe na wakati mwema, endelea kuwa na mapambano mazuri, lakini pia Mungu akubariki uweze kupata tonge halali kutoka katika mapambano yako haya.
Naam, mimi nashukuru Mungu bwana, na wewe niombee dua.
Asante sana. Okay, mwanafamilia, ni kuweza kuona kile ambacho tumekipata siku ya leo hapa ni kutokea kwa bwana huyu ambaye anakuambia yeye ni mpambanaji, lakini mpambanaji wake ni kushona viatu. Umeweza kuona milima na mabonde ambayo anapitia, makovu ya hapa na pale kutokana na sindano kuweza kuingia kwenye mikono yake mara kwa mara, lakini kikubwa ni kuweza kutafuta ugali watoto waweze kula. So what to say, what to do ni kwamba tu wewe endelea kumshukuru Mungu kwa kile ambacho unacho, lakini usibweteke. Tabia bwete hairuhusiwi bwana. Na kuna mara moja ama nyingine amezungumzia watu wanaoombaomba waweze kuacha kuombaomba, ila wajitafutie wao wenyewe. So nikwambie tu ni ripoti ya siku ya leo, na nikutakie wakati mwema, ubarikiwe sana. Asante sana, kila la heri.